Tumefanya ziara, tumekuwa na mikutano kama miwili ya ndani, lakini tumekuja kutembelea kituo cha utafiti hapa cha TARI Tunduru. Kituo hiki kina wajibu wa kulisha mkoa wa Ruvuma kwenye zao la korosho. Kwa hiyo tumekubaliana na mkurugenzi mkuu wa TARI changamoto zilizoko kwenye kituo hiki kama wizara ambazo tutazitatua haraka sana kwa sasa. Moja ni kuwapatia kisima kwa ajili ya kupata maji ya uhakika, lakini mbili ni kuhakikisha kwamba tunawapatia kitendea kazi. Kama mlivyoona trekta imekufa na hiyo trekta ingine na yenyewe ni tia maji tia maji. Kwa hiyo nimeongea na mkurugenzi mkuu wa TARI na Liendele, nani wa TARI Dr. Mkamilo, nimemwagiza kwamba hapa nataka ije trekta mpya. Lakini tumekubaliana na Dr. Kapinga ambaye ndiye mkurugenzi wa kituo kikuu cha TARI Naliendele kwamba kwa ukanda huu wa kuanzia Pwani, Lindi, Mtwara, Ruvuma tunayapa focus mazao makubwa ambayo yeye ndio atakuwa custodian wa hayo mazao ni korosho, ufuta, soya na alizeti, ili kutengeneza cycle ya mkulima wa korosho kuwa na mazao manne kwa mwaka, kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa sana mkulima wa korosho kutarajia zao la korosho peke yake, akiliuza mwezi wa 10, wa 11 ama wa 12, hana kipato kingine mpaka mwakani tena anapokuja kuuza zao jingine, yani msimu mwingine wa korosho. Kwa hiyo njia pekee ni kuwasaidia wakulima hawa waweze kuwa na mapato na kuwa na cycle nzuri ya mazao, na mazao haya yote tutaanza mchakato safari hii. Kwa ukanda huu wa ufuta tutagawa jumla ya tani 30 na ngapi? Tani 30 tutaanza kuzigawa hizo kupitia vyama vyao vya ushirika na kupitia halmashauri zao kwa wakulima. Lakini mwaka kesho ufuta tutagawa jumla ya tani 100 kupitia vyama vyao vya ushirika na kupitia halmashauri zao. Kwa nini tunagawa mbegu ya ufuta? Nimejionea mwenyewe kwenye ziara, kuna swala la recycling ya mbegu ya ufuta ambayo inaharibu ubora wa ufuta wa Tanzania katika soko la dunia. Kwa hiyo mkulima anaenda kuchukua mbegu kwa mjomba, kwa shangazi, kwa kaka, kwa babu, halafu wanachanganya zile mbegu. Mwisho ukiuchukua ule ufuta huwezi kuujua ule ufuta ni ufuta mweupe, ni ufuta wa brown, ni ufuta gani. Kwa hiyo tutazalisha hizi mbegu. Mwaka huu tutaanza na tani 30, mwaka kesho tutawapa tani zingine tani 100 ambazo zitazunguka katika maeneo haya ya ufuta. Lakini vile vile tutaanza kugawa mbegu za soya kwa hatua za awali. ASA ataagiza mbegu za soya ambazo tutazigawa, lakini wakati huo Naliendele kwa kutumia mashamba yao yaliyoko ambayo sasa hivi hayafanyi kazi, yote tutaya revive kwa ajili ya kuzalisha soya seed for next season kwa msimu wa 22-23, ili wakulima wa ukanda huu wawe na mbegu za uhakika wa soya. Lakini jambo jingine ambalo nimeona hapa ni swala la miche ya korosho. Tumekubaliana na mkurugenzi wa TARI Naliendele, mtendaji mkuu wa Naliendele, kwamba watakaa na halmashauri hii ya Tunduru na maeneo mengine yote yanayozalisha korosho, tuweze kutambua ni mahitaji ya miche mingapi, halafu tutengeneze mpango wa kuweza kufanya kubadilisha miche ya zamani na kuweka miche ya kisasa kwa wakulima, ili tuweze kuwasaidia wakulima waweze kupata miche inayostahili. Zao hili ni zao linaloongoza katika kutupatia mapato ya nje. It is our moral obligation kama serikali kuwekeza kwa nguvu katika zao hili. Tumekuwa na wakulima, tumefanya mikutano na wakulima, swala la pembejeo, tunaendelea kugawa pembejeo za ruzuku kwa zao la korosho. Tumeongea na vyama vya ushirika, nimewapa maelekezo watu wa vyama vya ushirika kwa ajili ya kuset aside fedha kwa ajili ya kununua mashine ndogo ndogo za kuweza kubangua. Lakini chama cha TAMCU na mwenyekiti yuko hapa, nimeona katika mpango wao wanataka kujenga ghala moja la tani 10,000 kwa zaidi ya bilioni 1 na kidogo. Lakini kwa mtazamo wangu hizo fedha ni nyingi mno. Nimesoma kwenye ripoti, nimeona budget ni 1 billion. Mtazamo wangu fedha hizo ni nyingi mno kujenga ghala kwa moja la tani 10,000 kwa bilioni. Na design ya mradi na kuangalia kama tunaweza kufanya kujenga ghala kwa gharama ndogo zaidi, ili iweze kutupatia value for money. Tuna uwezo kabisa kabisa. Ukienda kuangalia sasa hivi duniani maghala ambayo yanajengwa Yanaanza na concrete, juu yanaenda na bati ngumu. Yanawezekana kabisa ya kutupunguzia gharama za uwekezaji. Kwa hiyo TAMCU watalifanyia kazi hilo, watakaa watashirikiana na wataalamu wa halmashauri na ili tuweze kupata maghala yenye gharama nafuu na kuzitunza fedha za wakulima ambazo tunazipata. Tumewahakikishia wakulima wataendelea kupata pembejeo na nimewaambia pembejeo tunazowapa hawatokatwa hata shilingi. Hii ni ruzuku ya serikali na sekta binafsi. Tutakavyogharamia, tumedesign zao lenyewe ndio lifanye nini? Lilipe gharama hii ya pembejeo, mkulima apate pembejeo bila kusumbuliwa. Lakini pembejeo anazopata mkulima hizi, nimekuwa mara nyingi nikitumia neno ukibebwa na wewe jishike. Haina maana kwamba mkulima anaondokana na obligation ya kuhudumia zao lake. Hii ni top up ya serikali. Mama Samia ametoa maelekezo namna ya kulisaidia zao hili liweze kwenda mbele. Hiki kimekuwa ni kilio cha muda mrefu swala la pembejeo, na tumewaahidi wakulima mwaka kesho, msimu ujao, come January pembejeo zitakuwa zimepatikana zote. Nimetembelea kiwanda cha micro wanaitwa Korosho Africa. Nimewaona, nimemwagiza mkurugenzi wa bodi ya korosho kwa ajili na DC watafanya kazi moja ya kuangalia bei ya kuwalipa wale wamama wanaobangua zile korosho, kwamba mbanguaji mama anayebangua Tunduru na anayebangua Newala kwa kazi ile ile analipwa shilingi ngapi, ili kuwe na harmonization kwenye hii subsector. Kwa hiyo tumekubaliana wataifanya hii kazi ya mapping na kukaa na hawa wabanguaji na exporters. Maelekezo ya makamu wa rais aliyoyatoa jana Mtwara ni kwamba kutumia bandari ya Mtwara, na nimeshawaagiza wanaoagiza pembejeo ile kamati ya pembejeo kwamba by August waagize pembejeo zio zimeagizwa kutoka nje, lakini la msingi lazima pembejeo hizo zipitie wapi? Zinapitia bandari ya Mtwara na wala hazitatumia destination ya port ni Mtwara port na wala sio Dar es Salaam port. Nimemwagiza mkurugenzi wa maghala kuanza mchakato wa usajili wa maghala. Standard tulizonazo za kwenye sheria ni standard za Ulaya. Sisi huku hatuna hizo standard. Tuna maghala yetu ya vijijini, tuna maghala yetu ya mawilayani na tuna maghala yanayomiti hizo standard za Ulaya. Kwa hiyo haya maghala lazima yote yasajiliwe. Yakishasajiliwa yote, tukayatambua, tukayaingiza kwenye mfumo wa warehouse receipt, maghala ya mtu binafsi. Na huu usajili hauna gharama, kwamba yanasajiliwa, yanaingizwa kwenye database ya maghala, ili siku ya mwisho tukisema Tunduru kuna kilo ngapi za mahindi, wana taarifa ya ghala lililoko kijijini. Sasa hivi hatuyajui maghala ya watu binafsi. Hata tukisema kwamba tuna tani milioni 20 za mahindi, hatuzijui ziko wapi. Kwa hiyo ni lazima tuanze huu mchakato. Nimemwagiza mkurugenzi wa Warehouse Receipt System ataanza huu mchakato wa usajili. Tumekubaliana tunaenda kufanya revisit ya kutrain maafisa kilimo wote, tunaenda kuwatrain upya ili waweze kukidhi vigezo tunavyovitaka. Tumekutana na tatizo la pembejeo feki. Tumekubaliana na mkuu wa wilaya ya Tunduru na mkuu wa mkoa wa Ruvuma kwamba watu wote wapelekwe mahakamani, lakini makampuni ambayo mifuko yao imetumika kufanyia repackaging lazima waje mkoani, waje wilayani Tunduru, waitwe na DC atawaandikia barua, watakuja watoe ushirikiano, waisaidie serikali kwenye mchakato wa kupambana na cartel inayoingiza pembejeo feki. Salfa inachanganywa na mapumba. Tumeelezwa leo kwamba mapumba ya mpunga yale laini kabisa yanaenda kuchanganywa na salfa, halafu yanawekwa kwenye mfuko, halafu wanauziwa wakulima. Hii ni economic sabotage, na tumemwambia kwamba ifunguliwe kesi ya pili dhidi ya wauzaji hawa ya kudai fidia kwa wakulima waliouziwa dawa feki zote na watambulike. Nawashukuruni.